Na wizara ya utalii nchini itapoteza zaidi ya shilingi bilioni 170 mwaka huu kutokana na athari za corona. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa utalii Najib Balala alipokuwa akihutubia wadau mjini Watamu, kaunti ya Kilifi. Nzomola Wanje alikuwepo, hii hapa taarifa yake.
Na wizara ya utalii nchini Kenya sasa inadai kwamba huenda sekta ya utalii ikapata hasara kubwa ya mabilioni ya pesa kote ulimwenguni na nchini Kenya kwa jumla iwapo janga la corona litaendelea kuizonga nchi na ulimwengu wote kwa jumla.
Over $400 billion in terms of revenue. Oh, and that's on the lower side. I was told between $400 and $900 billion that has been lost in the economy. Because tourism used to produce 1.5 billion people traveling all over the world. So you could imagine 90% of people are not traveling now, so the effect to the economy is huge.
It's really, really taken a serious, serious hit. And this hit is taking a toll on every other sector within the economy of the coast and the country at large.
Kulingana na waziri wa utalii Najib Balala, huenda sekta ya utalii ikapoteza hadi shilingi bilioni 170 iwapo janga la corona litaendelea hapa nchini.
We used to generate 1.6 billion US dollars. That is almost 170 billion shillings revenue to the government. It is 10% of the GDP. So you could imagine the effect of it. Today I'm here in Watamu. You could feel the impact, lack of tourism, the effect, the activities, the restaurants, the hotels are as good as they are dead because they are closed.
Hata hivyo, Balala amekiri kwamba pesa shilingi bilioni 3 ambazo zimetengewa wizara ya utalii ili kufufua utalii hapa nchini ni finyu mno, hivyo basi ipo haja ya serikali kuongeza fedha hata zaidi.
Minister of Finance on the National Treasury has announced 3 billion as a refurbishment fund for those old hotels to be given soft loans so that they can be able to refurbish their products. Yes, it's just been announced, so it has a whole process of parliament. The minute the parliamentary process is over, we are also in the process of creating the legal framework and also the guidelines how this money will be dished out.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwapasha zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili.